Haleluya. Naye Bwana kwa sababu ameniokoa akanipa neno, naleta neno la Bwana, ninajua ya kwamba litabadilisha maisha yako na maisha yangu. Haleluya. Kuna hali zingine ambazo zimekutesa, zimekusumbua. This morning in the name of the Lord, zinaenda kuangamia katika jina la Yesu. Na sina shaka na hayo kwa sababu I know Christ. Hallelujah. Ningetaka kusoma kitabu cha Judges chapter 3, Judges 3 verse 1 up to verse 3, alafu kisha tutaendelea na ninajua tutabarikiwa. Neno la Bwana linasema hivi kwa kitabu cha Waamuzi. Hallelujah. Inasema hivi: basi haya ndiyo mataifa ambayo Bwana aliwaacha ili awajaribu Israeli kwa hao, yaani awajaribu hao wote ambao hawakuvijua vita vyote vya Kanaani. Haleluya. Hebu turudie hiyo verse. Arudi katika verse 1. No, Biblia inasema basi haya ndiyo mataifa ambayo Bwana aliwaacha ili awajaribu Israeli kwa hao, yaani awajaribu hao wote ambao hawakuvijua vita vyote vya Kanaani. Tuendelee. Ili kwamba vizazi vya wana wa Israeli wapate kujua ili kuwafundisha vita, hasa wao ambao hawakujua vita kabla wakati ule. Aha. Aliwaacha wakuu watano wa Wafilisti na Wakanani wote na Wasidoni na Wahivi waliokaa katika kilima cha Lebanoni, toka mlima Baala Hamoni mpaka kuingia Hamathi. Haleluya. Hebu sikia hii. Now, kichwa cha ujumbe wangu ni kupigania hatima yako. Praise the Lord. Now, fighting for your destiny. Ukiangalia hili neno mahali ambapo nimesoma, Bible inatuelezea hivi ya kwamba Mungu wakati alitoa Israeli katika safari ya kuingia katika Misri, akawaleta akawaingiza katika nchi ya Canaan. Mungu, kuna mataifa ambao tumesoma hakuwamaliza. Na Biblia inasema ya kwamba kusudi la Mungu la kutoangamiza yale mataifa, alikuwa anataka kujaribu Israeli. Haleluya. Ili awajaribu, yani awajaribu, praise the Lord, wote ambao, haleluya, hawakujua vita vyote vya Kanaani. Haleluya. Hebu imagine, hii ni kitu gumu. Baba Moses, taimagine mwathani agitigia ndũrĩrĩ. Haleluya. Ili afunze Israeli kupiga. We, haleluya. Yani aliwaacha ili Mungu afunze Israeli kupiga. Hey, Jehova huyo kahanaga atia? Haleluya. Alikuwa anajua hawakutoka wakati ambapo waliingia hapa, hakuna vita yoyote walipigana. Kwa hivyo nitabakisha mataifa yenye nguvu, mataifa yenye uwezo, ili Israeli wapate uwezo wa kupiga. Haleluya. Ngai mwagĩkira atĩa? Praise the Lord. Now, nikitazama hili neno nilikuwa ninajiuliza maswali, hasa wao ambao hawakujua vita kabla ya wakati ule. Kuna mambo katika maisha yangu na katika maisha yako. Bible inasema ya kwamba ni Yesu alisema kutoka wakati wa Yohana Mbatizaji mpaka leo, until now, the kingdom of God suffers violent and violent take it by. Kwa nini Mungu alikuwa anawaambia Israeli ya kwamba ninawapeleka nchi nzuri inayomiminika asiwa na maziwa na asali, na hiyo nchi ambayo anawapeleka anajua kuna mataifa.
Ile baraka yote unahitaji, unaipenda katika maisha yako, haiko empty. Praise the Lord. Mahali Bwana anakupeleka si kusema ya kwamba ati hakuna watu ama hakuna kile kitu ambao utaenda kupingana nacho on the way. Hallelujah. Lakini Mungu wetu kwa sababu ya hekima yake ya kiungu na uwezo wake wa ajabu alikuwa amewaacha ili afundishe Israeli vita. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩmwe ũkinyaga unaangalia maisha yako. Nĩ kũrĩ andũ amwe wakati wa mwingine nilisema mwathani wakwa ngwĩka atĩa? Ngũkira ũũ. Hallelujah. Kuna wakati mwingine kabla utuambia utanyamaza hivyo, hallelujah, you must raise up. Hallelujah. Ni lazima uinuke. Na Biblia inasema Mungu wetu hufanya miguu yetu kama miguu ya kurungu na hutuongoza katika mahali palipoinuka na pametukuka. Verse 2 inasema ili kwamba vizazi vya wana wa Israeli wapate kujua ili kuwafundisha vita, hasa wao ambao hawakujua vita kabla ya wakati ule. Aliwaacha wakuu watano wa Wafilisti, Wakanani wote, Washidothi, Wahivi waliokaa katika kilima cha Lebanoni, toka mlima wa Baala Hermoni mpaka kuingia Hamathi. God. Unajua kuna watu siku hizi kama saa hii na sitaki siasa. Haleluya. Si mambo ni mazuri? Eh? Haleluya. Ukiona bei ya mafuta imefika wapi? Praise the name of the Lord. Mpaka nasikia watu wote wakisema kila kitu kitafanya nini, kitapaa. Na ni ukweli, kuna kitu kingine hata tukiongea itapanda. Haleluya. But inapanda wakati gani? Si ni wakati wetu? Tunafaa tuinuke, tunafaa twende mbele ama turudi nyuma. Praise the name of the Lord. Sasa inafaa sisi ambao tumeokoka, tunampenda Bwana, tumwambie Bwana njia yetu ya kufaulu na ya kuinuka ni wewe. Haleluya. Hatuna njia nyingine yoyote. Praise the Lord. Na ikiwa hili jambo limetokea wakati ambapo ninafanya kazi na kuamini, ninakutegemea ya kwamba katika wakati huu ni wakati wangu wa kubarikiwa na ni wakati wangu wa kuinuliwa. Praise the name of the Lord. Kuna kitabu nilikuwa ninasoma inasema ya kwamba mbele yako nimekuwekea mlango uliofunguliwa. Haleluya. Although unakaa mahali ambapo hekalu la ibilisi liko. Haleluya. But before you I set an open. Haleluya. Kuna kanisa lilikuwa linaambiwa hivyo, nikitazama Mungu akisema nĩngũhingũrĩire mũrango onokorwo wĩ kahinya kanini, ona angĩkorwo kũrĩa ũtũraga thinagogi ya shaitani ĩkoragwo kũu. Hallelujah. But before you I set an open. Hallelujah. I pray in the name of the Lord. Kutakuwa na watu ambao wanajua ya kwamba before me there is an open. Hallelujah. Sio vile mambo ilivyo, lakini ni vile Kristo alivyo. Yeye aliyejitwika huzuni zangu, yeye aliyebeba masikitiko yangu na hofu yangu aliibeba ili nipate amani. Mimi ninamwekea amana yangu na ninajua ya kwamba atanipa njia ya kupigana na kuinuka. Praise the name of the Lord. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩkũnja na kũmaka. Huu ni wakati wa watu ambao wanaompenda Bwana kusema ni wakati wangu wa kuinuka na kutukuka na kubeba ukuu wa Bwana vile alivyo. Praise the name of the Lord. I must find the way. Ni lazima nipate Hũrĩra Jesu rũhĩ rwega. Now, hakuna mmoja wetu ambaye Bwana ametuweka hapa ambaye hajampatia uwezo fulani na mamlaka fulani ya kuinuka na kutenda maajabu. Hakuna. Praise the name of the Lord. Now, nikitazama kitabu kiko hapa, kuna watu wanne, lakini sio kitabu ninasoma. Haleluya. Kuna watu wanne walikuwa na ugonjwa wa ukoma. Haleluya. Na Bible inasema hivi, kule ndani kuna njaa, watu wanaangamia. Nje hata wao wanajua wataangamia. Praise the name of the Lord. Lakini watu wanne wakiwa na ukoma wakasema, hata tukikaa hapa tutakufa. Praise the name of the Lord. Hata tukiingia ndani tutakufa. Mji wetu umezingirwa. Wakasema tutainuka, tutatembea na tuingie katika jeshi la Wasami. Wakitaka kutuangamiza watuangamize. Wakitaka, haleluya, kutuhifadhi hai watuhifadhi hai. Praise the Lord. Bible inasema ati wakati walianza kuondoka, na kwa sababu neno la Bwana lilikuwa limenena na mtumishi wa Bwana ambaye alikuwa anaitwa Elisha, akasema kesho wakati kama huu, haleluya, unga mzuri, praise the Lord, utaoshwa kwa shekeli katika lango la Samaria. Haleluya. Unajua, ili neno la Bwana lifanyike alivyo, praise the name of the Lord, ni lazima ulichukue uliweke ndani yako na uanze kutembea nalo, ukisema hivi ndivyo neno la Bwana limesema na mimi nimekuwa hivyo, na uanze kutembea hivyo. Praise the name of the Lord. Utavuta uwepo na nguvu za Bwana katika maisha yako kuliko useme niĩ ndĩraigua nogere. Haleluya. Niĩ ndĩraigua ũguo. Haleluya. Kuna wakati kuna mtu alisema niĩ nĩngomaga ngagurumũka ndaririkana ciĩranĩro cia Ngai. Haleluya. Tori ũcio ũngĩ ũkagĩrio nĩkĩ? Rũmũrie kĩrĩa gĩgũkagĩria. Haleluya. Kuna wengine hapa wanaamshwa na sauti za hofu na kustua. Praise the name of the Lord. Na hata unajaribiwa kuimba wimbo kama watu wengi. Haleluya. Nĩ ũrĩ wakora kwĩ hĩndĩ mũndũ ainaga nyĩmbo ũkaigua ta ihũrĩrĩirwo, no nyĩmbo icio nĩ cia kũhotwo. Haleluya. Ũkaigua mũndũ akiuga gũkũ thĩ gũtirĩ handũ ha gwĩka atĩa? Ha gũikara. Haleluya. Na gũtirĩ handũ ingĩka atĩa? Na tuona Joani akĩina ũguo. Haleluya. Ũkona ihũrĩrĩirwo Bwana. Haleluya. I will live but not die. Charge yourself with the word of Hallelujah. Wacha tusome hii kitabu Romans 12 verse 6 inasema hivi. Hebu sikia hii. Hakuna mtu hana uwezo wake hapa, lakini inategemea the way unavyofanya. Praise the name of the Lord. Kama watu wanne wenye ukoma walisababisha Samaria kuliwe, watu wakunywe na waishi na amani. Praise the name of the Lord. Na Bible inasema mfalme wa Shamu alikuwa amesikia ya kwamba mfalme wa Israeli ni kana kwamba ameenda amechukua wafalme kama watano na majeshi yao wamekuja kuwapiga. Haleluya! Kwa sababu Bwana aliweka sauti hao watu ambao walikuwa na ukoma. Praise the Lord. I pray in the name of the Lord, when you take a step, Mungu ataweka sauti katika hatua utakazochukua. In the name of Aya. Now, kitabu hiki cha Romans 12 verse 6 inasema hivi. 12 verse 6. Basi kwa kuwa tuna karama kingine. Hallelujah.
Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali, ikiwa unabii, tutoe unabii kwa kadri ya imani. Haleluya. Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali. Haya, si unao wenye mimi sina sau we na twaragia atia? Haleluya. Now ukiona Ruben na wengine wakichukua microphone magetwira kwĩ Ngai mũnene. Haleluya. Hii unaona hiyo iko sawa. Praise the name of the Lord. Now naye ukimwambia afanye jambo lingine, unaona. Praise the name of the Lord. Biblia inasema ya kwamba tuna karama zilizo mbalimbali. Ũhonagia arwaru othe. Haleluya. Na mũingatage ngoma ndaimono cia mĩthemba kĩ. Now, lakini unasikia wengine wakisema hiyo kazi ni ya Pastor Macharia na wengine. Haleluya. Wewe ulipewa nini? Praise the name of the Lord. Kile kitu Bwana alikupa inafaa kufanya kazi. Reverend huwa anatuambia hivi. Oh my God, haleluya. Kwani hiyo neno inapotea kidogo. Now, wacha nikwambie hivi. Hiyo neno nitaikumbuka. Now, unafaa uelewe na ujue ya kwamba hakuna mtu yeyote in the house of God. Bible inasema Yesu alipopaa mbinguni aliteka mateka. Wengine akawafanya manabii, wainjilisti, walimu. Haleluya. Nao Bible inasema ya kwamba ikiwa mtu atajitakaza, haleluya, atakuwa chombo cha heshima cha kutumika kilichotengwa kwa kazi njema cha Mungu wetu. Ikiwa utajitakaza. Now, unajua nguvu za Bwana na uwezo wa Bwana huwa unabebwa na mtu. Haleluya. Unabebwa na nani? Na mtu. Haubebwi na watu, unabebwa na mtu. Saa hii ikiwa uliamka ukajiombea vizuri, Na ukamwambia Bwana, tafadhali nakusihi Bwana, onyeshana wema wako na nguvu zako katika maisha yangu. Bwana, bariki kazi ya mikono yangu ili kazi hii ikuletee utukufu. Haleluya. Nimekumbuka lile jambo ambalo nilikuwa nimesahau. Reverend huwa anasema ya kwamba chochote Mungu amekupa na atakupa, huwa anakupa kwa ajili ya kazi. Haleluya. Chochote utapewa, hata ukiwa na uwezo wa kununua ndege. Haleluya. Hiyo ndege inafaa imtukuze, ni kwa sababu ya kazi ya nani? Ya Mungu. Amani, afya ulio nayo ni kwa sababu ya kumtumikia nani? Mungu. Na Biblia inasema basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadri ya neema tuliyopewa, ikiwa ni kwa unabii, tutoe unabii kwa kadri ya imani. I pray in the name of the Lord, tutakuwa na wamama, tutakuwa na wazee ambao mioyo yao inampenda Bwana, imeelekea kwa Mungu. Okay, kumpenda Bwana ni nini? Ni kusema? Eh? Kupenda Bwana si kusema. Haleluya. Bible inasema ya kwamba mkikaa ndani yangu na neno langu likae ndani yenu, muombe lolote mtakalo taka mtape. Hebu sikia hii. Mkikaa ndani yangu na neno langu likikaa ndani yenu. Yesu akasema ya kwamba nimewatakaza kwa ukweli, na ukweli ni neno la Mungu. Inategemea ta njũrĩrie ũcio ũngĩ tuma twauma gũkũ Sunday nĩ wĩrĩgĩte kuoya Bible ũgathoma we. Haleluya. Kana Bible twathoma haha. Praise the Lord. No koguo wĩna shughuli kĩ? Eh? Shughuli nĩ nyi? Shughuli nĩ kĩ? Ithe ti nyingĩ. Yani rĩ, kuma Monday rĩ, nduonete thaa cia gũthoma kiu? Okay, wacha nikwambie. Mungu hakuna wakati aliumba mwanadamu akae vacuum. Kama hautajazwa na neno, utajazwa na maneno. Praise the Lord. Why? Si tunafaa tushike neno tutembee nalo kwa sababu ndio ngao yetu. Biblia inasema na zaidi ya hayo twaeni ngao ya imani, kwa hiyo mtaweza kuzima mishale ya moto mnaotupiwa na yule mwovu. Tutoe nini? Now, imani haiwezi ikafanya kazi na ikainuka na ikafanya kazi yake pasipo word of God. Unajua kuna wakati ambapo unajidanganya. Haushiki neno hivi, hautembei na neno, lakini unataka imani ifanye kazi, itafanya kazi. Praise the Lord. Now, Mungu kwa kusudi lake na mapenzi yake, kile kitu alichotia ndani yangu, alichotia ndani yako, alikuwa anataka kimletee heshima, kimletee utukufu, kilitukuze jina lake. Praise the name of the Lord. Yani Mungu awe manifested in our life. The way unavyoishi, the way unavyokaa inadhihirisha uwezo na nguvu na mamlaka ya Roho Mtakatifu. Praise the name of the Lord. Why? Bible inasema hivi kwa kitabu kiko hapa, Psalms 19. Let me read there. Ramashataraba. Oh God, in the name of Jesus. Psalms 19 verse 7 inasema hivi. Psalms 19 verse 7. Sheria ya Bwana ni kamilifu, huburudisha nafsi. Ushuhuda wa Bwana ni amini, humtia mjinga hekima. Hebu sikia hii. Sheria ya Bwana ni kamili. Wakati Mungu anasema tufuate hii njia yote amesema, Bible inasema hiyo sheria yake ni kamilifu. Ukiifuata inaburudisha nafsi. Hallelujah. Unakuta ya kwamba you have the peace of mind, you have the peace of life. Hallelujah.
Amani ambayo huwa tunasema habari yake si amani kwa sababu niko na 100,000 kwa mfuko, hata kana kwamba sina, I have the joy of the Lord. Praise the name of the Lord. Na si kusema sitapatiwa. Hivi ni kusema ninaburudishwa na sheria ya Bwana. Na Bible inasema the testimony of our Lord ni ukweli, it is true. Praise the Lord. Hutia hekima mtu aliye asiye nayo. Kwa hivyo ukiniambia hajui chochote, nitakuuliza sheria ya Bwana umeishika? Praise the Lord. Una amani. Hallelujah. Unasikia ya kwamba kesho yako ni nzuri. Praise the Lord. Kuna mtu alisema ati rũciũ rwakwa nĩ rũrathi. Alijuaje? Praise the Lord. Hasemi saa hiyo, lakini anasema rũciũ rwakwa nĩ rwĩkwo atĩa? Ni rũrathime. Ni kusoma, alisoma neno la Bwana likatoka kwa kitabu likaingia ndani yake, akawa na ushuhuda. Hili ndio jambo likamuumba, akaanza kutangaza kesho yangu imebarikiwa. Praise the Lord. And I pray in the name of the Lord ya kwamba tunapokaa, tunapotokea, tunapofanya kazi zetu, ni lazima tujue ya kwamba we are blessed and we are covered. Na hatutakosea. Now, ukiangalia hili neno, hebu tazama hapa. Luke, kuna kitabu kinaitwa Luke, New Testament, Luke chapter 1, aya yake ya 80 inasema hivi. Inasema, yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu rohoni, akakaa katika majangwani hata siku ya kutokea kwake kwa Israeli. Hebu sikia hii. Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu roho. Mtu anafaa kuongezeka nguvu wapi? Gai mwathani. Bible inasema zile chakula ama mambo ambayo tu anafanya ya kufaidisha mwili huu inafaidisha tu kidogo, lakini ukijizoesha kupata nguvu za rohoni ndio inafaa sana. Praise the Lord. Sasa Bible inasema, huyu ni Yohana, ati yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu roho. Kuna siku moja, unajua Yesu ni mwema. Haleluya. Ambia huyo mwingine, zoea maombi wewe. Zoea kutafuta neno la Bwana. Wacha kujiachilia. Haleluya. Mimi siku moja pale Githurai 45, mahali gari za Thika zinapandiwa pale, kuna mtu mmoja tulikuwa tunaenda na yeye Mashishi Nyeri, na alikuwa ameningoja hapo we, na alikuwa na gari ya maana nini kule gari njega we. Haleluya. Nao nikawa nimechelewa, akawa ameningoja hapo dakika kadhaa. Na hiyo siku nilikuwa nimesema ya kwamba kabla niondoke kwenda Nyeri mahali tulikuwa tunaenda Mashishi, let me first pray. Hallelujah. Nikaomba. Huyo mtu ako na Mercedes, hey, na ni mpya. Amesimamisha gari hapo akiwa na mtu mwingine, amenigoja twende. Kukatokea mwenda wazimu, na hapo yule mwenda wazimu akaja hapo akamwambia, tosheni gari yenu hapa, akawatusi. Wakafunga vioo. Sasa nikapigwa simu mara mbili, nikwambia niko hapa, ngero muhunjia nitugugutiga, mimi sijui shida ni nini. Hey. Mimi nikamwambia ndio mimi huyu kutokea na wametukanwa na mimi sikuwa ninajua. Nikakuta mwenda wazimu amesimama mbele ya gari anawatusi, kuniona tu nimetokea, akiuga oh, haleluya, si kama huyu tunagojeaga. Akatoroka akaenda pande ile. Hii mimi nikashindwa, what is happening? Na napiga duru. Then nilipofika wakaniambia kaguruki makoi. Haleluya.
We agũrũki nĩ makũĩ, ndaimono nĩ ikũĩ. Haya, praise the Lord. Now wale walikuwa wamekasirika na wanaona nimewakosea, walienda kutoka hapo mpaka Keno, si kuongeleshwa, wamenyamaza. Haleluya. Ndirarĩrio. Haleluya. Mahali waliongelea waliniambia, he, Ngai waku nĩ mũthemba mwega. Haleluya. Rĩu we ũrarumwo nĩ andũ othe, ũkarumwo ĩra ũcio ũngĩ, we inuka kidogo. Haleluya. Inua imani yako, penda Bwana. Praise the name of the Lord. Lakini ile kitu ambayo inasababisha nguvu za Bwana zisifanye kazi ni kwa sababu jambo moja. Hebu naenda kusomea. Kuna watu in the word of God, Mungu alisema rudishe hawa watu kwa nyika nikawaue, kwa sababu they murmured before the Lord. Ukitaka kujua we ni mtoto sana, kazi yako ni kunugunika. Unegenaga tu unatekea kunegenia. Haleluya. Tori ucio ũngĩ nigene ũkinyitie ha. Haleluya. Nao hawa wanaambia Musa, Musa, praise the name of the Lord, mahali ulitutoa tulikuwa tumezungukwa na masufuria ya nyama. Anamwambia heri tufe tukiwa, haleluya, watumwa kuliko tufia wapi? Hapa jangwani. Okay, andũ acio nĩ marĩaga mana? Walikuwa wanakula mana? Si ilikuwa inapeanwa? Tukiaria ũhoro wa mali, walikuwa wanakufa. Praise the name of the Lord. Lakini wanamwambia Musa, heri tuwe watumwa na tukule nyama. Mungu akasikia venye wamenungunika, wakitusi Musa, wakitusi Mungu. Mungu akasema warudishe. Haleluya. Sasa hii moyo wako una nguvu. Praise the name of the Lord. Kinyoga twiraga mahoya maria hoete Ngai eke atia? Eh? Ate mahoya maria hoete Ngai eke atia? Mutikwaria hau. Haleluya. Na nĩ kũrĩ andũ njiguaga makiuga rĩu marĩa hoete Ngai wambe ũcokie marĩkũ? Tie kĩndũ ta kĩu. Praise the name of the Lord. Now, Mungu sometimes anakataa kujibu, ukae mbele zake, umtegemee na uwe na uwezo na wepesi. Praise the Lord. Nigetha hĩndĩ ya mahoya magacokio ũkamenya Jehova ũcokagia kĩ. Hallelujah. Rĩu nĩ kũrĩ hĩndĩ twendaga Jehova act ta mũndũ, lakini Mungu si mwanadamu. Kai, our God is king. Hallelujah. Is all knowing. Praise the name of the Lord. Na hawezi sukumwa na tushida twangu kidogo atoshe katika shida zangu, akisema pray without ceasing. That is a command. Hakuna jambo lingine. Praise the name of the Lord. Werwo hoya ũtegũtigithĩria no nginya ũhoe. No ũcio ti watho wakwa, nĩ watho wa Ngai. Praise the name of the Lord. Sasa Bible inasema huyu mtoto akaongezeka nguvu katika kiroho. I pray in the name of the Lord. Alikuwa katika jangwa, na Bible inasema ya kwamba akaongezeka nguvu, akakaa majangwani hata siku ile alipotokeza hadharani kwa Israeli. Praise the name of the Lord. Yaani alikuwa katika jangwa mpaka anaongezeka nguvu, anaongezeka uwezo. Alipotoka katika wanadamu alikuwa na nguvu. I pray in the name of the Lord. Nĩ kũrĩ andũ watatafuta Bwana wakati watatokea wakisema ya kwamba the Lord is with me, the power of the Lord is with me. Mungu na ishara na miujiza inatendeka. Praise the name of the Lord. Unajua ile shida tuko nayo ni hii, kama hauna uwezo katika moyo wako utaanza kuongea kama watu wengine walisema ya kwamba tulikuwa tunajiona sisi ni kama mapasi.
Ithuĩ tũkũhanaga itono. Hallelujah. Hata wao wakituona walituona vile, na ni uongo. Hakuna Bible ilisema hivyo. Praise the name of the Lord. Yaani walipotumwa wakapeleleza nchi ya Canaan, walisema hivi, oh my God, hallelujah. Sisi tulijiona mbele zao ni kama mapanzi, na wao wakatuona vile. Na watia hado maua walionekana vi. Lakini huyu mtoto akakua, akaongezeka nguvu rohoni, akakaa katika majangwa hata siku ile alipotokea hadharani katika Israeli. I pray in the name of the Lord. Katika hiyo jangwa uko, katika hiyo mambo unapitia, Mungu wetu akutie nguvu, Mungu wetu akutie uwezo. Utakapotokea, utokee na nguvu na utokee na mamlaka. Praise the name of the Lord. Hii habari ya kusikia tukiwa wanyonge, it is not the will of God. It is not the will of God. Kinyoka igua nyenje ndũngĩhota kũiga. Praise the name of the Lord. Yaani tunaingia kwa ibada watu ambao wako na hofu, watu ambao wanasikia kana kwamba haiwezekani. Nimekuja kukuambia ya kwamba pata nguvu za rohoni wewe. Praise the name of the Lord. Pata uwezo wa rohoni. Hallelujah. Biblia inasema ya kwamba mtakapoingia katika nchi ile ya Canaan niliyowaambia inatiririka maziwa na asali, mtakapokaa huko mkule na mkunywe na mkae nyumba ambazo hamkujenga, msije mkasahau I the Lord, ni mimi huwa ninapatia na nguvu za kupata utajiri. Pata nguvu. Praise the Lord. Kwanza ninawaombea katika jina la Yesu Kristo, na ndio maombi ya Reverend, ya kwamba kutoka siku ya leo ukitokea ile mlango, ukirudi unarudi na umbo mpya. Haleluya. Wengine wakifilisika, wengine wakiisha, wewe unakuja kusema ya kwamba I have found the door, mimi nimeona mlango uliofunguka. Unafanya ndio kidogo tu, zina Mungu ndani yake, zinakuletea ushindi. Praise the Lord. Wacha nikuambie maneno mawili ambao huwa inafanya tuanguke na tusiende mbali. Now, tazama hili neno Joshua chapter 2, Joshua chapter 2 verse 10 inasema hivi: maana tumesikia jinsi Bwana alivyokausha maji ya bahari ya Shamu mbele yenu hapo mlipotoka Misri, tena mambo hayo mliowatendea wafalme wawili wa Amori waliokuwa huko ng'ambo ya Yordani, yaani Sihoni na Ogu, mlivyowaangamiza kabisa. Na mara tuliposikia hayo, mioyo yetu iliyeyuka, wala haikusalia ujasiri wowote katika mtu awaye yote kwa sababu yenu. Aha, wacha tulia. Na mara tuliposikia mioyo yetu iliyeyuka, wala haikusalia ujasiri wowote katika mtu awaye yote kwa sababu yenu, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu katika mbingu juu na katika nchi chini. Praise the Lord. Unajua huyu ni nani? Huyu ni Rahab ambaye alikuwa kahaba. Now alikuwa anaambia wale wapelelezi ya kwamba sisi tulisikia, haleluya, vile Bwana alivyowapigania na vile Bwana alikausha maji ya bahari ya Shamu mkapita. Praise the Lord. Mioyo yetu ikayeyuka na ujasiri ukakosekana wowote ndani yetu. Haya, niki gĩatũmaga nao sasa Rahab, unajua sasa kuna wakati ambapo Mungu anafaa umuombe uwe na nguvu, uwe na mamlaka. Hawa Israeli, Biblia inasema ya kwamba wale watu, haleluya, walikuwa wanaelewa. Ujasiri wote ulikuwa umeisha ndani yao, walikuwa wameyeyuka hata kabla ya Israeli kupigana na wao. Why? Walisikia vile Mungu amefanya na wao. I pray in the name of the Lord, kutokea watu ambao watasema ya kwamba kanisa la Apostolic Faith Church Githurai Kimbo, washirika wao ni lazima wafaulu.
Haleluya. Wakiwekelea kitu mikono, kila kitu kinainuka. Maradhi na magonjwa ambao haikusikia dawa, ikifika kwa wale washirika inayeyuka na inaangamia. Haleluya. Njia ikikosekana, wao wanapata njia. Now, kile kitu ambao huwa kinafanya watu washindwe ni roho ya kukata tamaa, kuvunjika moyo. Haleluya. Unakuwa discouraged mpaka sometimes ugekora ni ule yale unajiongeresha. Haleluya. Na roho ya discouragement, haleluya, is a weapon from the kingdom of Satan. Kuvunjika moyo. Wacha nikwambie, Bible inasema yale mambo isiyowezekana na wanadamu kwake Mungu inafanya nini? Inawezekana. Sasa kama hawa ndio wanakuja wanataka kupigwa, na Bible inasema hakuna mtu awaye yeyote, haleluya, katika wao ambaye alikuwa na ujasiri ndani yake, walikuwa wameyeyuka mioyo kita. Si tuwe na watu wa hii tabia, haleluya. Yaani umetembea na Mungu, uko na nguvu za rohoni mpaka umeshinda, kuliko uvunjike moyo, kuliko usikie kana kwamba hautafaulu, uinuke na useme ya kwamba nitajizoesha kupata nguvu za kiroho. Jambo lingine, okay, unatembea na Mungu kwa njia gani? Do you have covenant with God? Hallelujah. Unajua Mungu wetu, he is a king. Na kwa sababu ni mfalme, hawezi badilika awe kitu ingine. Hallelujah. Bishop kuna siku alituambia hivi, ati Mungu wetu haya ana mkono wa kujiki toro ucio ũngĩ, Ngai nĩ arĩ guoko gwa kwĩgita. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Hawezi kubali utakatifu wake upakwe uchafu. Hawezi. Praise the name of the Lord. Kuna mahali huwa ninasoma Biblia inasema ya kwamba nao waovu nitawalipa mbele ya macho yao. Our God, na kwa sababu ako na mkono wa kujikinga, akisema hii ndiyo njia, mwingine aseme lingine, yeye hayuko hapo. Praise the name of the Lord. Ameondoka. Utakatifu na usafi katika mioyo na akili zetu na miili yetu unadumu ama tuko na ama hauko. Praise the name of the Lord. Bible inasema ya kwamba hata msitukanane. Praise the name of the Lord. Usiongee uongo. Lakini unasikia wengine wakisema ni kule maheni tu nitoke atia? Twakwĩhonokia. Hakuna uongo na uongo. Uongo wote ni uongo in the presence of God. Praise the name of the Lord. Bible inasema ni lazima muwe watakatifu vile Mungu wetu ni mtakatifu. Mtakatifu. Unajua kuna watu wengine in the Bible kwa sababu walikuwa ndugu wawili na msichana mmoja, wakaamua kuchallenge vile Mungu alikuwa amefanya. Praise the Lord. Na kwa sababu alikuwa ametoka katika tumbo moja, Aaron alikuwa nani? Alikuwa kuhani. Na Miriam alikuwa nani? A prophet. Naye Musa alikuwa kiongozi wa, na by the way ndiye alikuwa mdogo. Ngai nĩekĩte fair. Praise the name of the Lord. Sasa wakiwa katika hekalu, Miriam akakuja na kitu anataka kuuliza. Akauliza Harun, ithuĩ ithuĩ tũtikaragĩrio nĩ Ngai. Hallelujah. Si alikuwa anaongeleshwa? Nao akaambiwa hivi, kwani ni Musa tu huwa anaongeleshwa? Why? Bible inasema wingu likaja likafunika nini? Hema ya kukutania. Naye Musa alipoona hema ya kukutania wingu limeifunika, Musa akashuka akateremka, akaenda wapi? Kwa hema.
Unajua kuna mahali huwa ninasoma ninaogopa. Bible inasema hivi, Mungu akawaambia hamwezi ona haya mkiongea juu ya mtumishi wangu Musa. Akawaambia hivi, aya no mwathani akĩra andũ mũtingĩconoka. Haleluya. Akwambia mtumishi wangu Musa huwa ninaongea naye kama mtu akiongea na rafiki yake, lakini nyinyi huwa ninaongea na nyinyi kwa ndoto na maono. Praise the name of the Lord. At that time Miriam alikuwa na ukoma. Haleluya. Juu ya kufanya nini? Akongea. Now, sitaki uogope, lakini sheria za Bwana ni za kuogopwa. Sasa kuna kitu ningetaka tuambiane. Haleluya. Wakati ambapo Bwana atarudi, au wakati ambapo unamhitaji Bwana, ukimuita anaweza itika ama anaweza kataa. Haleluya. Okay, kitu cha kwanza ndiyo hii. Ninataka kuomba sasa, nikumaliza na maliza. God, haleluya. Wakati Bwana aliitana, uliitika? Niwe nĩ kũrĩ mũndũ wanjĩrire atĩrĩrĩ, mimi kuna wakati Mungu ananiamshaga mpaka saa 9, alafu ninasema wacha nila. Tireke njĩke atĩa? Ngome. Ithe gũtikoragwo na gatoro kega hĩndĩ ĩyo. Oh, unalala. Sasa Mungu alikuwa anakuamsha. Siku hizi akuamshagi, ona ndumenyaga thaa 9 nĩ thaa cigana. Tondu alikuamsha siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, akaona ya kwamba ni wĩra wa tũhũ ndĩreka atĩa? Na wewe ũrauga atĩa? Wacha kwanza nila. Praise the name of the Lord. Ulikuwa umezoea kutafuta uso wa Bwana, lakini hata saa hii tukiitiwa maombi ugaga atia? Reke acio angĩ mambe meke atia? We ndũrĩ ũcio ũngĩ. Hallelujah. Mambe meke atia? Wao? Alafu saa hiyo unatuambia nimekomaa, niĩ ndĩ mũndũ mũgi. Ntikĩnjoere guoko na mũhũrĩre Jesũ rũhĩ. Hallelujah. We njoera guoko no hũrĩre Jesũ rũhĩ rwega. Praise the name of the Lord. Unajua kuna mambo tunafaa tubadilishe. Praise the Lord. Why? Wakati wote Bwana anatuhitaji, tunafaa tupatikane in his presence. Kama ni siku ya maombi, tori ucio ũngĩ, Mother's Day warĩ kwe, ta mũrie kũrĩa arĩ, ta mwĩre akwĩre. Ndakwĩra ũmũrie. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Ulikuwa wapi? Mungu aliitana tukuja mao. Nowe warĩ kũ? Nĩ akwĩra kũrĩa arĩ? Na rĩngĩ hata maybe haukuwa na jambo ambalo lilikuwa linakufunga, lakini ulikuwa hapo umekaa. Don't you know that is a sin? Haujui hiyo ni dhambi. Praise the name of the Lord. Wewe ukiitana watoto wako wakikataa kukuja, how do you feel? Tori ũcio ũngĩigua atĩa wĩtĩte mwana waku akarega gũka? Eh? Mũtikwaria hau. Hallelujah. Wakati Mungu okay, sawa. Kuna wakati moja bishop alipatiana testimony na ilifanya niogope. Akasema hivi, kuna mtu alikuja akamwambia Bishop, ni mimi niko na shida. Na ukweli alikuwa nayo. Kaambiwa ni nini? Finances, mambo yote imekwama. Akaambiwa nao. Bishop akamwambia, unatoaga tithe. Unasikia venye anamuuliza? Tithe ni nani amesema tutoe? Ni Mungu. Akamwambia, nao umekuwa mwaminifu. Tori ũcio nĩ ũkoretwo wĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Akamwambia, I will pray for you. Akamwambia, sijakuwa mwaminifu, lakini kutoka leo nitaamini. Akamwambia, piga magoti nikuombee mbingu ifunguke na Mungu atembee na wewe. Akaombewa. Jamaa akabarikiwa. Alipobarikiwa, si alisema atakuwa mwaminifu na akasemea mbele ya mtumishi wa Mungu na mbele za Bwana. We nĩ ũndũ mũritũ mũno na nĩ ũndũ ũhũthũ mũno hĩndĩ ya mũndũ wĩna 500 kũruta tithe ti kaũndũ kanini. Najua kuna mhubiri mwingine alisema, nikimalizia hapo, akasema hivi, now Alikuwa ameenda, nini alisema? Ni mhubiri alikuwa amesema. Alikuwa wakati alikuwa na pesa kidogo, alikuwa anakimbia anatoa tithe. Siku moja Mungu akambariki sana, akawa ako na 500,000 ambazo anafaa kutoa tithe. Alipokuja anataka mpaka pastor aelewe ako na tithe. Hallelujah. No hĩndĩ arĩ na 500 ndenda pastor ame. Akasema kama pastor hata nitaja, hata ongea maneno yangu, hiyo tithe sitatoa. Hii, hallelujah. Guy, niwe pastor hakumtaja kwa sababu tithe si ya pastor na mshirika. Bible inasema pay tithes. Praise the name of the Lord. Sasa alipotoka alisema alilala njaa. Ati alilala? Nĩ ũrĩ wararĩra, unakaa njaa, unakaa njaa mpaka maisha yako unaona kaa kulala njaa ni tabia mzuri, ni kawaida. Alisema ya kwamba alilala njaa mpaka siku moja akamuuliza Bwana, Bwana, kaĩ wandigire? Akĩrwo, unajua ni kwa nini? Kuna siku ulienda mbele zangu na wenda pastor amenye wĩna ta si yeye ni mimi. Praise the name of the Lord. Araririte kinya family yake kamenya kurare. Sasa turudi hapa pa Bishop. Bishop alipomwombea, si jamaa amebarikiwa, ameenda na amesema ataaminika. Akakuja akamwambia Bishop, mimi niko na ugonjwa. Akaambiwa gani? Niko na ugonjwa wa tumbo. Akaambiwa shida ni nini? Akaambiwa tutaomba. Bishop kuchukua mkono hivi amuombee, sauti ya Bwana ikamwambia, huyu amekataa kuaminika na mimi siko pamoja naye. Alikuwa hapa. Jamaa si alikuwa na pesa na anakula vizuri na anakaa vizuri, akaenda akapasuliwa na Mwathani. Haleluya. Intestine zake zikapunguzwa. Rĩu ona kũrĩ arĩa atũirio tũciko tũigana twĩrĩ. Alafu Mungu akasema nigetha nyone kana nĩekwihoke. Uliza huyo mwingine. Unajua we are blessed. Reverend huwa anasema hivi, kutoa tithe si kwa wingi, ni kuamini. Na Biblia inasema nijaribuni kwa hili muone kana kwamba sitawabariki mkose mahali pa kuweka baraka. Kutoka siku leo tutaaminika. Tukiitwa tutaenda mahali Bwana anatuita. Tutampenda Bwana. Mikono yetu na roho zetu zitatiwa nguvu kuliko tuyeyuke mbele ya maadui. Maadui ndio wanafaa wayeyuke mbele zetu. Wengine wakikwama, hatufai kufanya nini? Kukwama. Hebu simama na miguu yako katika jina la Yesu. Wengine wakati ambapo wanaona hakuna njia, unafaa kuwa na njia. Haleluya. Unafaa ukisimama hivi, vile ulisimama mbele za Bwana na ukajiachilia, neema inakufua. Biblia inasema ishara na miujiza zitafuatana na wale wote waaminio. Rĩu thaa ici ciama gũtitũra. Haleluya. Na unasikia watu wakisema ya kwamba ciama gũtirĩ. Praise the Lord. Ni miujiza ilikosa ama ni sisi tulianguka? Hau mutikuga. Praise the name of the Lord. Hata kuna mwenye ambaye ameingia ibada saa 5 na hukuwa na jambo na huoni kana kwamba unakosea. Na kama ni kazi ulikuwa umeandikwa na Muhindi, ungeenda saa ngapi? Hata saa 10 ungekuwa umeamu. Kutoka siku ya leo, ambia huyo mwingine, wewe badilika. Wacha Mungu ajue uko na haja na yeye. Ili tufanye kazi ya Bwana iwe rahisi na turahisishe kazi ya mtumishi wa Mungu. Praise the name of the Lord. Kuna watu Niuliza hivi, kama president angeitania milioni 5 saa 9 za usiku, mngeenda? Eh? Mngeenda? Oh. Na Mungu akiitana, na hata saa hii sitaki uniambie unaenda wapi, lakini jiulize, tukimaliza ibada, where are you going? Unaenda wapi? Tumekuwa chochote ambacho tunafanya, hii simu, si uko na simu kama hii yangu? Haleluya! Mpaka simu inakutoa kwa utakatifu. Simu, praise the name of the Lord. Yale mambo unatazama kwa simu inafanya mpaka the presence of God haitembei na wewe. Najua hakuna njia nyingine ya kubarikiwa kwetu na kuinuliwa, ni lazima tumpende Bwana. Praise the name of the Lord. Ni lazima tumpende Bwana. Usifanye kazi ya Bwana na moyo mgumu kana kwamba unalazimishwa. Love the Lord with all your heart, with all your might and with all your love the Lord. Naye Mungu akiwa mbinguni, kuna wakati mmoja nilikuwa nimeomba, njia zangu zilikuwa naona kana kwamba zimeshindikana, but nilipokuwa ninatafuta uso wa Bwana, nikimuuliza Bwana, nifanye nini, nitembee wapi, nianzishe nini, Mungu akaniambia ya kwamba ninajua wale wanaonipenda. Praise the Lord. Ninajua wale wanaofanya nini? Nipenda. Sasa nikashindwa hiyo answer nitaijibu namna gani? But let me tell you the truth. Mungu aliponiambia ninajua wale wanaonipenda, after 3 hours njia zangu zilikuwa zimefunguka, because I know wale ambao wanaonipenda. Kutoka siku ya leo ningetaka tumulilie Bwana na uwe na kauli la kusema ya kwamba from this day, Bible inasema mimi ni kichwa, mimi si mkia, mimi niko mbele, mimi siko nyuma, mimi ni wa kufaulu. Tangaza kutoka siku ya leo, kama ulikuwa unatamkia Bwana kwa mzaha, weka mzaha kando. Wacha kutumikia Mungu kana kwamba ni wanadamu tunaotumikia. Mimi naweza nianguke siku ya leo na nisionekane. Praise the Lord. But the presence of God ni ya maana na ni ajabu maishani mwetu. Mungu mpaka siku ya leo amejiandaa kutupigania vita. Praise the Lord. Lakini inategemea vile na wewe umejitoa kumfuata Bwana. Inulia Bwana mikono yako. Unajua saa hii hiyo sauti ambayo Bwana imekuja kwako imekuongelesha namna gani? Umejua ni wapi ambapo umekuwa unatumikia Mungu na mzaha, haujajitoa kumtafuta uso wa Bwana, umejiachilia kwa mambo haina maana, umejiachilia kwa mambo ambayo haiwezi mtukuza Bwana. Release your heart unto God na ukamwambie Bwana siku ya leo, nitakufuata kwa moyo, nitakufuata kwa nguvu zangu zote, sitakuwa na mzaha in your presence. Fungua kinywa chako, jiombee. Haleluya. Kuna wakati mwingi ambapo Bwana amekugojea juu, lakini wewe umekatalia chini. Kuna wakati mwingine ambapo Bwana ametugojea aonyeshe Githurai ya kwamba he is the Lord, lakini mambo ambao haikeletea Bwana utukufu ndio tulibeba. Tumepigwa sana, tumeumizwa sana, but God watu wote aliinua. Biblia inasema ya kwamba huyo mtoto akakua, akaongezeka nguvu katika kiroho, alikuwa katika jangwa, na Biblia inasema ya kwamba hata wakati aliweza kuhudhurishwa kwa watu alikuwa na nguvu. Hatuna nguvu siku hizi, tunaongea watu tukikaa na wao, hata kuambia Yesu anaokoa tunashindwa. Tunafaa kurejea in the presence of God, tunafaa kubeba nguvu na upako wa Mungu wetu in the mighty name of the Lord. Rima laba shanda repa sataraba roma sheketema iona ribarama sherere mayanda ropa sataraba boria rina rama ramazaya rito robo Masia. Umeachilia udhaifu ukakubeba. Hata kuomba unakumbuka maombi wakati masaa imeisha. Praise team, John hapa. Jehova, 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 wewe ni Jehova, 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 wewe ni Jehova, Jehova Nisi. Hebu tusimame kila moja. Jehova, oh, Jehova, wewe ni Jehova, Jehova Nisi, Jehova Jireh, El Shaddai, Jehova Nisi, Jehova, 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 wewe ni Jehova, Jehova Nisi, Jehova, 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 wewe ni Jehova. Nataka tuinue mikono yetu mbele za Bwana na tumwabudu Mungu aliye hai. Chukua mikono yako vizuri, na wewe umeketi, simama in the presence of God in the mighty name of the Lord. Chukua mikono yako mbele za Bwana. Unyonge na udhaifu haufai in the presence of God. Chukua mikono yako tumwabudu Bwana kama Mungu aishiaye in the mighty name of the Lord. Jehova, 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 wewe ni Jehova, Jehova Nisi, Jehova, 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 wewe ni Jehova, tunakuinua Jehova, tukikutukuza Jehova, tukikuabudu Jehova, wewe ni Jehova, Jehova Nisi, Jehova, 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 wewe ni Jehova, Jehova Nisi, Jehova, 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 wewe ni Jehova, Jehova Nisi, Jehova, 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 wewe ni Jehova, Jehova Jireh, Jehova, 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 wewe ni Jehova, Jehova Nisi, Jehova, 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 wewe ni Jehova. Inua mikono Yako in the presence of God. Mwambie Bwana akutakaze na kuoshe. Umwambie Bwana unajielewa, unajua sauti ya Bwana imekuongelesha na umejua ya kwamba umekuwa ukitumikia Mungu, haujajicommit vizuri katika kazi yake, unaachilia mambo ambayo ni ya maana. Mwambie Bwana akuoshe na kurehemu, na kutoka siku ya leo umwambie Bwana utatafuta uso wake. Daudi akasema ya kwamba ewe Bwana ndiye nimekimbilia, ili moyo wangu usije ukaaibika. Nimekukimbilia Bwana, nimekataa aibu katika maisha yangu. Mwambie Bwana akuoshe, mwambie Bwana akuhurumie. Na kutoka siku ya leo, kuna wakati mwingi Bwana amenena, lakini umechukulia kawaida, na ni Mungu alikuwa amekuita, ni Mungu alikuwa amenena. Mwambie Bwana akuoshe, mwambie Bwana akuhurumie. Wacha ukakate kauli na ukamwambie Bwana siku ya leo utamfuata tena, utamfuata kwa moyo wako wote. Achana na dhambi, achana na uovu, achana mambo ambao haiwezi mpendeza Bwana. Mwambie Bwana siku ya leo nimekufuata kama mtu, lakini kutoka leo nitakufuata kwa moyo wangu, nitakufuata kwa mawazo yangu, nitakupenda Bwana. Rema shataraba, rema shataraba, rema raba raba, rito robo rimasia, rina rama rama yanda, rito robo robo rima. Wakati ambapo sikukufuata kwa moyo, nilijikuta nimepigwa sana, nilijikuta ninaumia sana, lakini siku ya leo Bwana nimejiachilia kwako. Oh my God, kama vile yule kijana alikuwa anakuwa akiongezeka nguvu, akiongezeka uwezo rohoni, kutoka siku ya leo mwambie Bwana akakuongeze nguvu, akakuongeze mamlaka katika jina la Yesu, ya kwamba mambo haina maana, haitatesa moyo wako, mambo ambayo inaonekana haitakuumiza. You love the Lord. Rima raba raba remeshanda raba boria. Unakuta yale mambo ambao uliyashinda zamani, siku hii ndio ambayo inakusumbua, kukasirika, kuumia, kunena mambo ina maana, umeshindwa kuyashinda. Wacha usana wa leo tuwe na watu ambao wanasema nitamfuata Bwana, nitakuwa na uwezo. Ngome za giza hazina haki, hazina uwezo katika jina la Yesu. Rima raba raba rekete mayando rema rama rama yanda roma shana baboria roma rama rama yanda. Kama Roho Mtakatifu anakuambia umekuwa mtu ambaye huwezi ukatii, mwambie Bwana kutoka siku ya leo nimerejea kwako, nitakutii, nitakuheshimu, nitakufuata. In the mighty name of the Lord, in the mighty name of the Lord. Upendo niliokupenda nao nikakufuata, nimeanza tena kutembea na wewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rimalabashanda rema rama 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 raba raba yando reketerererema yona rama rama yando rokatamazaya. Mungu angetaka kukuponya, Mungu angetaka kukuinua, Mungu angetaka kuonyeshana uwezo wake na mamlaka yake katika maisha yako, katika jina la Yesu. Lamalabosanda ripasotaraba rimarabaraba reketerere babo saramarama babo rianderere baboria roma satarababoria. Oh God, have mercy upon us, Lord, in the mighty name of the Lord, in the mighty name of the Lord. Kuliko mioyo yetu iyeyuke, oh God, watesi wetu ndio watakayeyuka, kuliko mioyo yetu ivunjike, tutakuwa na ushindi, hatutakosa njia, hatutakosa mamlaka katika jina la Yesu. Githurai itatupatia nafasi, Nairobi itatupatia nafasi katika jina la Yesu. Ramalabalaba sherere babo rema rama rama yando rita robo robo rima rina rama rama rama. Sitakubali ile discouragement ikavunja moyo wangu nikasikia kwamba sitaendelea.
Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu wangu.
Wewe ni Baba yangu.
Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu.
Wewe ni Baba,
Wewe ni Baba yangu. Yesu ninakuheshimu. Wewe ni Baba yangu.
Wewe ni Baba,
Hebu tusimame. Wewe ni Baba yangu. Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu.
Wewe ni Baba,
Wewe ni Baba
yangu.
Wewe ni Baba yangu. Wewe ni Baba yangu.
Wewe ni Baba,
Wewe ni Baba
yangu.
Yesu ninakuheshimu. Wewe ni Baba yangu.
Wewe ni Baba,
Wewe ni Baba yangu. Wewe ni Baba yangu. Wewe ni Baba yangu.
Wewe ni Baba,
Wewe ni Baba yangu. Inulia Bwana mikono yako vizuri. In the name of Jesus. Ukiwa umemaanisha maneno ya wanadamu haiwezi ikakupeleka mahali, but the word that proceeds from the mouth of God inafanya tuishi. I want to pray na wale watu ambao wamesema kutoka leo nitamfuata Bwana kama vile Enoch alifuata Bwana, na Biblia ikasema Enoch alifuata Bwana mpaka hakuwa akanyakuliwa. Elijah alitembea na Bwana. Siku ya leo wale watu ambao wamepapas wamekusudia watamfuata Bwana kwa mioyo yao na mawazo yao, Mungu atawatia nguvu kutoka siku ya leo, na hawatakuwa watu wa kawaida tena. Nguvu za Bwana zitadhihirika, uwepo wa Bwana utaonekana. Kutakuwa na clear testimony ya kwamba those people wameamua kunifuata. Yale mambo ambayo ilikushinda, Mungu wetu ataipatiana njia katika jina la Yesu. Inua mkono wako Baba, katika jina la Yesu. Oh Lord, we return unto you. Uweza wetu, mamlaka yetu, ngome yetu na kimbilio letu ni wewe. Hatuna mahala pengine ila kwako. Ina masere mazanda remasota rababoria rekete rebabozanda, ukatujaze na nguvu, ukatujaze kwa uwezo. Tumeamua kuwa wepesi wa kusikia sauti yako, wa kukufuata nyuma Bwana, ili Bwana utukuke, ili Bwana uonekane katika jina la Yesu. Oh God, the Lord you heal you. Wewe uliingia katika nyumba hii ukiwa mgonjwa. Uponyaji ni mkate wa watoto. The Lord you heal you now in the mighty name of the Lord. Hayo maradhi na magonjwa hayasikii. Our Lord is our healer. Kupitia micheredi 39 Kristo ambao alipigwa, tulipokea uponyaji wetu. And now I destroy that sickness. I destroy that sickness. I destroy that pain now. In the name of Jesus, I rebuke Satan now. Ngome zote maradhi na magonjwa na Kila pando ambalo Kristo hakulipanda katika maisha yako, Bible inasema ni lazima ing'olewe. Tunang'oa kila pando, tunang'oa kila pando la uovu katika jina la Yesu. I cast Satan now. I destroy evil now. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of the Lord. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of the Lord. Hiyo njia ambayo ilifungikana kwa mamlaka ya mbingu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, natangaza milango ya feva na kibali, ushindi na utukufu ikafunguke sasa, in the mighty name of the Lord, in the mighty name of the Lord. Hiyo mizigo uliyobeba ikaanguke, ikaharibike, nira zikavunjike katika jina la Yesu. The blood of Jesus, the blood of the Lord. Wewe ambaye hauna amani, amani yako ni kana kwamba ilifarakana na wewe. Kristo atakupa amani, Kristo atakupa amani, atakupa uwezo na mamlaka katika jina la Yesu. Remashanda baboria rekete mayanda. Mungu anaenda kukutia nguvu, anaenda kukutia uwezo katika jina la Yesu. Shekamazanda babu rema rama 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 sharina serereba yonamazata pasaka. Umezoea mapigo, but today in the name of the Lord, hayo mapigo imelaaniwa in the mighty name of the Lord. Hiyo kazi haileti faida, tunaitangazia kwa mamlaka ya damu ya Yesu ikalete faida. Any evil voice ilikuwa inakunenea usiku na mchana, nimeinyang'anya uwezo, nimeinyang'anya nguvu, nimeinyamazisha. My God, my God, today dhihirisha uwezo wako, dhihirisha mamlaka yako Bwana, kutoka siku ya leo. Aliyekuwa akienda akipapasa papasa, hata papasa tena, macho yake ikatiwe nuru, akaone nguvu, akaone mamlaka. Wakati ambapo kuna giza, neno linasema ya kwamba Mungu atatutia nuru. Giza, dunia itakuwa na giza, lakini mataifa yatakimbilia nuru ambayo Kristo ameweka ndani yetu. Jesus, pokea heshima, pokea uwezo siku ya leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Jiletee heshima, jiletee utukufu, jionyeshe mwenye uweza katika jina la Yesu. Bariki kanisa hili, bariki wazee wote, bariki wamama na wasichana na wavulana, watoto wetu Bwana, bariki mtumishi wako, nabii wako, oh God, Reverend Mwaniki, oh God, in the name of Jesus. Jesus. Tukuka siku ya leo, jiletee heshima, jiletee heshima, ukaeleweke, ukaeleweke oko vile ulivyo. Twakubariki, twakuheshimu, mikutano yetu yote, fellowship zote, oh God, katikati ya wiki, in the name of the Lord, twazikabidhi mikononi mwako na twatangaza zitafurika watu, zitafurika washirika wetu, utaokoa sana. Fellowship ya Thursday utaonekana, ya Wednesday utaonekana katika jina la Yesu. In the department of this church, oh God, twaifunika kwa damu ya Kristo, twanena uwezo wako hii miezi 6 ya kutoka nje na kuhubiria watu waingie katika nyumba lako. Ngome zote zinazozuilia watu kukupenda na kuokoka tunazing'oa tukiziharibu. Tunatangaza sasa watu wakaokoke, watu wakaokoke sasa katika jina la Yesu Kristo. Jesus. Asante Bwana, twakubariki sana, twakupenda Bwana. Mwanzo wa wiki hii kuendelea, Kabidhi mikononi mwako ya kwamba hii wiki tutafaulu, tutathibitika, tutainuliwa, tutabeba utukufu wako katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante Mungu wetu, kutukuka ni kwako, kuinuliwa ni kwako. Pokea heshima, pokea utukufu kwa sababu ni Mungu. Oh Lord, receive the glory, receive the honor. Katika Kristo tunaomba. Hebu tupigie Yesu makofi mazuri. Hiyo makofi, pigia Yesu makofi mazuri. Tushangilie mbele za Bwana katika jina la Yesu. Sijasikia mkishangilia Bwana katika jina la Yesu. Shangilia Bwana vizuri in the name of the Lord. Let me tell you, katika uwepo huu na katika nguvu za Bwana, Mungu wetu atatenda mambo makubwa. Wewe umezoea mambo ambao unashindwa ufanye nini. The Lord will give you the way. Hallelujah. Na tutashangilia katika neema na ukuu wa Bwana na tutabarikiwa in Jesus name. Tunaweza tukaketi? Tupigie praise makofi mazuri katika jina la